Mambo yanasemaje?
Shwari.
Ah, shwari sana, shwari sana.
Naona uko kamili gado.
Niko fiti kabisa.
Uko fiti?
Sana sana sana.
Kwa binde kweli kweli.
Sio kwa mbinde, ukimfunga mtu goli mbili sio kwa mbinde. 2-2 ingekuwa 1-0.
Sisi zilichelewa.
Ndo zimekuja dakika 60. Nimeanza kumfunga kwenye dakika za kipindi cha pili, sio za zamani sana. Kama dakika 20 hivi 19 nimeanza kumlapua la kwanza, baadaye nikamlapua la pili, basi ikawa ile kosa kosa chupu chupu. Na hata mwanzo kipindi cha kwanza ilikuwa chupu chupu. Miamba zaidi ya 4 imegongwa.
Ili ivunjike.
Karibu ya 4. Kwa hiyo ilikuwa ni ana bahati tu. Kwa hiyo tumekwenda kipindi cha pili, mtaalamu engineer profesa Benchika akasema subiri. Akaniondolea Fredi, akamwambia we Saido utasimama, lakini Chama atoke huku kulia aje nyuma yako. Umeona? Alafu winga Kibu, winga Onana. Basi ikawa kila muda tuko kwenye 18, kwa sababu mali ikienda inasimama, inatulia pale, zinapigwa sambusa sambusa nini, watu wanakanga chips. Unaona? Kosa kosa nyingi, hatimaye tumewakunguta.
MZARAMO, mnaambia watu walishaanza kuandaa vikatuni huko. Sasa hiyo inaisha bila bila.
Hiyo haiwezekani. Sio jioni sana kama wao. Sie mapema mapema. Unajua tumepania kila mechi sasa hivi finali, na kila mechi ili tupate ubingwa. Kila mechi tushinde. Na hicho ndo tulichojipanga. Kwa hiyo kila mechi tushinde. Mechi imekuja hii ya Mashujaa tunashinda. Tunasubiria nyingine ije ishinde. Tushinde. Kwa hiyo hatuna wasiwasi juu ya hilo.
Mwamba Lusaka umemwona?
Hafananishwi na yoyote. Hafananishwi na yoyote. Maana wameanza kumfananisha na watu wengi. Na wanaosema sasa hivi kumfananisha, mnatakiwa muwaulize Aziz Ki tena basi. Wakishajibu ndo twende huko kwingine. Wakiwa wanamfananisha tunatakiwa kusema Aziz Ki tena basi. Wakishasema kwa Aziz Ki basi, sasa mnataka na nani na huyu, ndo tuendelee. Kwa hiyo Chama hafananishwi. Ka kuna mtu wewe unamfananisha na nani?
Mimi sinaambiwa huko anafananisha na Pacome.
Chama akifananishwa na Pacome waulize Aziz Ki tena basi. Ukishamaliza kwa Aziz Ki basi ndo twende kwa Pacome sasa. Lakini kwanza Aziz Ki ambayo walikuwa wanamfananisha naye. Wakisema bwana Aziz Ki kashavunja ungo tayari. Kashavunja ungo amuingie mbingu na ardhi kama mbingu na ardhi, haya mnamtaka nani huyu? Sasa mnamweka. Na yule atakapovunja ungo basi anabaki na mwamba.
Wewe unaonaje? Wewe unaonaje? Wewe unaonaje?
Hafananishwi shekhe.
Bwana.
Haya mambo anayofanya Chama makubwa. We unamuona Chama anachukua watu hata wakiwa msitu hivi kama wanavua samaki, ye pale pale anapita pale na anapiga pasi, anachukua, anapiga tena, anatoka, anaondoka.
Anaenda.
Magoli yalikuwa magumu, lakini akatumia sasa uzoefu wake Chama kama Chama akaimaliza hii mechi. Wote nyie mliona na mlifurahi. Nilimuona mwanajeshi mmoja pale mkubwa mkubwa wao, baada ya kuingia goli la Chama la pili kajisahau, akashangilia watu wewe, akakausha, akaja Mungu wangu.
Bwana, unatudanganya huko.
Wallahi tuliokuwa karibu wote tukawa tunamuimba, wote tunamuimba. Alikuwepo pale VIP. Chama alipopiga goli la pili akaliona tamu, akainuka, hey, akajisahau, kumbe niko huku bwana, sikujua, akakaa chini.
Kwa unahisi anamkubali Chama, anaikubali Simba?
Goli tamu hiyo, kama kukubali. Unajua mwingine mtu wa mpira, mbona leo alikuja kushangilia Mashujaa? Akikubali Simba angeshangilia Mashujaa. Mimi hata ucheze na timu ya mjomba wangu nadhania nitaacha Simba niende timu ya mjomba wangu.
Bwana.
Akia Mungu, hata timu iwe ya mama yangu niache hiyo, hata mwanangu aanzishe timu niache Simba niende timu ya mwanangu Anuari, haiwezekani.
Basi mwanao aanzishe timu na timu.
Haiwezekani.
Huu moto ambao Mwamba wa Lusaka nao sasa hivi anaonyesha na mpaka leo amewapa burudani hapa, bado wanahusisha kwamba pengine Mwamba Prince Dube mwana mfalme akitua Msimbazi, basi moto wa Chama utazidi kuwaka.
Sio mwamba tu peke yake. Hebu mtazame yule Wile Somba Onana, ile spidi unakaa unafikiria akafunga booster. Kasi ile na kuwatoka, kuwakimbia, kukimbiza watu tela na nini. Makubwa yanakuja, sio Chama peke yake. Simba kila mchezaji ukimwangalia Mohamed Hussein anavyotambuka, anavyopitia ndani, anachukua, anaingia, wakati mwingine anapiga, lakini ukija Shomari Kapombe, Baba Esther, vitu anavyovifanya vikubwa, Chefondo Maloni pale nyuma, ukuta wa Eriko, unaona kabisa anavyozuia, anachukua, lakini wakati mwingine anataka kudrive, anaondoka, bila kumsahau Baba Karsa. Ambayo alivyokuja watu walikuwa wanamuita Dula Mbabe. Sasa hivi ile jina amlisikii tena hilo jina.
Unahisi kwa nini? Unahisi kwa nini?
Ana kitu.
Yaani ukimwangalia tu ana kitu.
Mali
Yule mtu ana mapafu ya mbweha. Tofauti na hawa viungo wengine mapafu yao sijui ya naniu ya konokono na nini.
kabisa.
Yule ana mapafu ya mbweha, yuko vizuri, yuko fiti ndani pale, akikaa lazima avuruge vuruge. Kwa hiyo bila kumsahau Fabrice Luamba Ngoma, naye balaa lake unalijua. Kwa hiyo ukiangalia Simba tamu sasa hivi tuna nani tu, kama inawezekana viongozi wetu watuambie wanani wawaombe tu TFF tarehe 29 mbali na wana Simba tunahitaji kucheza. Kile kipolo cha Mtibwa basi kisogezwe kabisa hapa, tukimalize kama tarehe 20, 21 tukimalize kabisa ili tukae sasa tujiandae kule. Kwa kukaa bila kucheza ujue mtihani. Kile kipolo kije tukimalize kabisa.
Unahisi kikosi kina nguvu bado kuhimili mchezo mmoja kabla ya kuingia katika michuano mikubwa ya Ligi ya Mabingwa?
Tuna kikosi kipana, ndio maana wakati mwingine unaona watatu wanaingia kwa pamoja, unawaona wengine wawili wanaingia kwa pamoja. Ile ni kwa ajili ya upana wa kikosi. Ndio maana unaona rotation inabadilika, leo anacheza hawa, kesho hawa, kesho kutwa hawa. Hii yote ni kujipanga kwa ajili ya kwenda kufanya vizuri, kuweka energy kwenda kufanya vizuri. Baba Karsa ushamuona we kwenye mechi hizi? Hukumuona? Umemuona sasa hivi.
Leo
Leo umemuona. Wile Somba Onana kwa taabu ulikuwa umemuona ile mechi kaingia mwishoni kabisa, sio? Kwa hiyo ina maana kila mchezaji huyu ana nini? Mechi iliyoisha Baba Esther hukumuona, si ndio?
Shomari Kapombe.
Au kumuona alikuwa Israeli Mwenda na aliwapeleka peleka kweli kweli, aliwafungasha. Si ulikuwa unaona kule ng'ambo ile kule kipindi cha kwanza anavyoondoka, na yeye ndo nadhani alisababisha, sio? Sasa si ndo alo.
Au na nyinyi ndio mnasema kwamba mnawachanganya wapinzani wenu hata wakituma masushushu hawaelewi.
Sisi hatuna haja, sisi wanatujua, sio wanatuogopa tokea huko hapo wanatuogopa.
Unawafahamu?
Mohamed Arkani ikiwa ile draw anaswaligi la kambili sunna ili mradi asipangiwe na Simba, lakini wapi ya Mungu mengi. Sasa unagua tunampunyua punyua sasa hivi, sasa ndo muda wa kumkafini na mechi tutaimaliza kwa Mkapa. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba wote, najua Simba burudani Arusha saizi washajipanga kwa ajili ya kuja, watu wote washajipanga. Kwa hiyo niwaambie nani Mwanza, Rock City Mwanza, lakini wakali wa Mafinga, Dodoma mji mkuu, wote wajipange kabisa na watu wawekee na nauli rafiki ili mradi waje.
MZARAMO, wapinzani wenu wanasema nyinyi mwaka robo tu, hamna chochote mnachoenda kufanya kwenye robo finali.
Aya, mwaka kundi wao kwa kuwa wameingia miaka 26 iliyopita, maana walikuwa mwaka kundi miaka 26 walikuwa wao mwaka kundi, wakifika kwenye kundi wanaondoka.
Wanaitaje? Kumbe na wao
Hiyo robo hawaifikii hiyo. Ile robo ile wanayoisema walikuwa haifikii. Ndio maana mimi nikaja na tenzi yangu. Ngedere sio kwamba alikuwa haitaki chai, pa kuipata ile chai ndio mtihani. Birika wapi, mkaa wapi? Sasa Ngedere kashaipata chai, kashafika robo finali, lakini anaunyaunya. Si umewaona viongozi wao wanatetemeka, huyu huyu hadi kocha anatetemeka. Kule ndio robo finali, wakisikia mwaka robo lazima upangiwe na mkubwa. Sasa hiyo kukaa kulialia kusema huyu wetu mkubwa sana haiwezekani. Sisi tumepangiwa na mtu namba moja. Namba moja.
barani hapo.
Sasa wewe unapangiwa na kibonde unalalamika. Si hatulalamikegi.
Mamelodi ni kibonde.
Si tumepangiwa na namba 2 Wydad. Umeona kaenda kututoa kwa penati. Al Ahly mashindano ya African Football League. Umeona hapa 2-0 kachomoa Magharibi. Kule kwao moja tumetangulia dakika 80 kachomoa. Kwa hiyo sisi tunawaweza, wao wenyewe hawahitaji hii. Sasa hii tunakuja kumaliza finishing tunaifanya kabisa kwa Mkapa. Tukishamaliza kwa Mkapa sasa tunaenda kwao kule kwenda kusamalaizi tu hatua ya mwisho ili mradi Simba tuingie hatua.
Kule mnaenda kushangaa majengo tu yale.
Na wakati huu nakwambia tukishamtoa yule ngoma fainali hiyo.
Na wenzenu labda wanaweza katoboa.
Kama wanaweza waweze, maana kule ukiangalia kuna mtu anaitwa Salusi Mudau, lakini Mokwena wanapiga mashuti kama risasi. Sasa yule Diala sijui ana kazi kubwa ya kufanya. Kwa hiyo ina maana mimi wala haina shida kama wanatoboa na watoboe, si wana Pacome na Otuhula, basi watoboe. Pacome si yupo na Otuhula, basi haya, asante.